E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye hii video ambayo Zuchu bwana akaweza kuposti akiwa gym anafanya mazoezi ya ngumi na nini, kuruka kamba na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema, Zuchu huwezi amini, mimi pia nimeachana na manzi yangu. So nikipata muda nitakutafuta tukutane tujue tunafanyaje. Kwa sababu kwamba kipenzi chetu Zuchu, kwa sababu kwamba recovery, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz, kwamba hiyo t-shirt ni ya Diamond aisee. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, anasema Zuchu wetu, Zuchu wetu huyo. Huyu akaja akasema kwamba may you find the happiness. Anasema kwa sababu unahitaji kuwa na furaha. Mashallah, ukiwa single na grow. Anasema kwamba mwenyewe jamani hadi raha. Anasema kwamba usirudi tena kipenzi. Hapa ni una grow au una glow. Kwa sababu kwamba huyu jamaa bwana akicheza vizuri anamla. Anasema Zuchu kwa sasa mpenzi hana. So huyu anasema kwamba huyo trainer wa gym akicheza karata zake vizuri anaweza akamla Zuchu. Akasema kwamba huyu jamaa amerudia comment. Kwa sababu kwamba that is the life. Sasa Zuchu binafsi nimeanza kukubali sana. Kozi mwanzoni nilikuwa nikisikia unakomalia mapenzi ambayo ndani yake unafiki ni mwingi, nilikuwa nakuona kama vile yani hujiamini kabisa. Anasema stay strong, work hard, piga kazi sasa. Anasema I'm officially your fan. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema absolutely, anasema men can lie. Yakasema pia kwamba really yani, kwa sababu kwamba ukiachwa wewe fanya mazoezi tu, akili inakaa poa. Yakasema pia kwamba Mondi ole wako leo. Kwa sababu kwamba weki hadi kwenye Zuchu. Kwa sababu kwamba huyo jamaa apewe nini tena, ashatafuniwa ameze sasa. Yakasema kwamba beautiful Zuchu. Yakasema pia kwamba exercise is the part of life. Yakasema pia kwamba Onesimo hana kazi tena. Kwa sababu kwamba chuchu kama chuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu umepungua, pole sana da mapenzi. Kwa sababu kwamba Zuchu featuring Yemi Alade anasema we huogopi, can't wait. Kwa sababu kwamba ila dada Zuhura una mbwembwe. Kwa sababu kwamba best new songs from Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu piga kazi, usijali maneno ya waja. Kwa sababu kwamba mazoezi ni mazuri sana, go girl. Kwa sababu kwamba wanasaikolojia wanasema watu wanaopenda sana kwenda gym huwa wanasumbuliwa sana na stress. Yakaja akasema kwamba talented you and me. Kwa sababu kwamba zoezi ni kwa ajili ya wambea watakaoenda kuuliza kuhusu mahusiano wakati ashaambiwa hayupo tena. Kwa sababu kwamba she is now focusing on herself. Anasema kwamba you all better wait for some. Yakasema pia kwamba baby girl, kwa sababu kwamba ningeshangaa sana kama ningekosa like. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu kipenzi cha watu. Yakaja akasema kwamba kumbe Aslay aliimba sahihi kabisa juzi kuamkia jana, hata wiki haijaisha. Kwa sababu kwamba mimi ningekuwa Diamond Platnumz nisingekubali kuwa na wewe kimahusiano kozi wewe au basi tu. Anasema kwamba jitathmini mwenyewe, ila wewe unabebwa na cream. Yakaja akasema kwamba ila Zuchu yani, kwa sababu kwamba kwao nataka ukafanye nini Zuchu? Kwa sababu kwamba kwao kiatu cha ndoto zangu Zuhura anakifanyia mazoezi. Kwa sababu kwamba Zuchu Monde akileta za kuleta twanga. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kwani wataka kumpiga nani Simba au? Kwa sababu kwamba ndo unataka ukamuue Diamond. Akasema kwamba utacheza mpaka mpira sahihi. Kwa sababu kwamba have you healed? Anasema your heart now. Kwa sababu kwamba just pray he doesn't break it again. Yakasema kwamba kwa hiyo mmeachana. Kwa sababu kwamba Diamond amereft group. Kwa sababu kwamba jamani, anasemaje huyo? Jamani waini muweke hizo oda, okay. Kwa sababu kwamba vipi mdada Mbweni uje utusalimie, umeondoka moja kwa moja, nipe hata soda, nishakumisi. Nishamisi kurumbana, ukija dukani pale kanisa la Roma. Okay, wanafahamiana na Zuchu huyo. Huyo akaja akasema kaja akasemaje huyo? Anasema kwamba niliwahi kusema Diamond Platnumz anakuchezea ila nikashambuliwa sana na mashabiki zako. Anasema kwamba wakubalie nikubalie na kupenda sana Zuchu. Yakaja akasema kwamba una uhakika wameachana au ni saa 8 mapumziko? Huyu akaja akasema kwamba mazoezi ni muhimu kuliko mapenzi. Kwa sababu kwamba anaona umeamua kuwa boxer wa mapenzi.
Kwa sababu kwamba mzee wa kiki, kwa sababu kwamba waja kwani ukiachwa ndio kamude kakufanya mazoezi kanakuwa unyama. Na huyu akaja akasema kwamba fanya yako mazoezi, mapenzi yawaachie wenyewe. Kwa sababu kwamba kwani Zuhura bila kiki utoboi, mbona unaboa? Kwa sababu kwamba mazoezi ya kupigana na bigi. Huyu akaja akasema pia kwamba unataka kuhamia huku mama. Huyu akasema kwamba aliyechiti na Diamond Platnumz kazi anayo. Kwa sababu kwamba unajifunza box ukampiga bosi wako. Kwa sababu kwamba Zuhura mama kania, mama na kwamba Zuhura mama naambia ukweli. Ile ni kiki au ni kweli umeachana na chief? Anasema mimi nakupenda ujue. Nataka nijiweke maeneo tafadhali. Anasema nifanye kuwa mhuni wako, nikupe vitu vya kikinga radha ya misikule. Yeye akaja akasema kwamba huna issue wewe. Yakasema pia kwamba kwa hiyo upo single mama. Anasema kwamba uko single mama ashibae. Kwa sababu kwamba Queen Zuchu, ila Zuchu ni katamu. Kwa sababu kwamba yani Jordan unafanyia mazoezi, imeniuma sana Zuhura. Mtu ukitoka kwenye mahusiano sijui inakuwaje yani. Haya jamani, ngojeni nijitangaze nauza vyombo karibuni. Sasa kwamba tunajua unafanya hivyo ili kupata attention kwa Nasibu. Huyu akaja akasema kwamba Zuhura, kwa sababu kwamba hii ni good idea Zuchu. Sijui ni nini kimekufanya uwepo hapo gym session, but kulingana na hali yako ilivyo, nahisi ni stress. Okay, nimependa uwajibikaji wako sister, maana ungebaki home au mwenyewe pasina kujipa kitu cha kufanya ingekutesa sana. Huyu akaja akasema kwamba jamani wasanii, mna shida gani? Na wewe umeanza gym, Jux na yeye pia bado Nasibu tu. Yakasema pia kwamba hii unafanya kwamba halafu unasema umeachwa kweli. Mtu unaachwa alafu uko hivyo kweli. Huyu akaja akasema hivyo kwa nini mtu akiwa na stress za mapenzi ndo anakimbilia gym? Kwa sababu kwamba basi imetosha. Anasema kaa ndo umeamua kabisa umalizie gym pia.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.